Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Bwana Yesu Kristo, ulituahidi kwamba watu wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina lako, wewe upo kati yao. Tunaamini kwamba u pamoja nasi saa hii tunapokutolea maombi yetu. Tunakushukuru kwa yote uliyotujalia siku hii.
Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema.
Tunakushukuru kwa uzima wa roho na wa mwili, afya na kazi, chakula na mashamba na mali yetu yote.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Tunakushukuru kwa ajili ya ndugu na dada zetu, wazazi na watoto wetu.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Ee Bwana, tunakusihi tusamehe yote tuliyokosa leo, ikiwa tumefanya kazi yetu vibaya,
Utusamehe, e Bwana.
ikiwa tumetenda maovu na kuwadhuru wenzetu,
Utusamehe, e Bwana.
ikiwa tumekosa kuwasaidia waliohitaji msaada wetu,
Utusamehe, e Bwana.
ikiwa tumenena uongo au masengenyo.
Utusamehe, e Bwana.
Hivyo tuchunguze dhamiri yetu na kuomba radhi. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa nafasi hii ambayo umetujalia adhuhuri hii ya leo. Wazidi kukushukuru kwa sababu umetuamsha salama salimini na ukatujalia nafasi ya kufika katika makanisa yetu tuweze kuwa na muda wa kukusikiliza ukiongea nasi kupitia maandiko yako matakatifu. Na kilele cha yote, utujalie nafasi ya kushiriki mwili na damu yako ili tuzidi kupata nafasi ya kuwa Yesu mwingine, hasa tunapomuhifadhi katika nyoyo zilizojitayarisha na hasa kukaribisha katika maisha unaendelea kutujalia neema na baraka zako. Kwa kushukuru Mungu Baba kwa sababu ya kutuumba kwa mfano na sura yako na ukatupa nafasi ya kuvitawala vyote ulivyoviumba na ukaviweka duniani humu kwa ajili ya faida ya mwanadamu. Tusaidie tusije tukasahau na upendo mkubwa huo ulioweza kuonyesha maishani mwa kila mmoja wetu, na hasa kwa hicho kizuri na chema ulichoanzisha ndani yetu. Kutotii kwetu, kiburi chetu na majivuno yetu kilitufanya kuanguka na kupoteza nafasi ya kuendelea kudumu katika lile shamba ulilotutayarishia ili tupate kuendelea kufurahia yote ulioumba. Na kwa sababu hatungeweza kujiokoa sisi, maana tayari tulikuwa watenda dhambi na waovu duniani humu, kwa huruma na upendo wako ulikuja kututafuta kupitia kwa mwanao Kristo, yeye aliyekuwa amekamilika na aliyedhihirisha utiifu wa kweli kinyume na wazazi wetu wa kwanza. Hakuna chochote alichokitenda duniani humu kujitafutia sifa, bali yote alikuwa ni kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Alijitoa muhanga ili atulipie madeni ya dhambi zetu. Alipojitoa sadaka msalabani, ili kwa damu ya dhamana na maisha ambayo hawezi yakalinganishwa na chochote kile, ayatoe ili uweze kupata mwanadamu tena, na asiwe mtumwa wa yule mwovu, bali apate kuwa huru na kuendelea kusimama kukudhihirisha wewe uliye Bwana na Mwokozi maishani mwetu. Asante Yesu kwa sadaka hiyo uliyoitoa kwa ajili yetu sisi. Hata ilipowadia upate kuondoka duniani humu, ulituahidia zawadi ya pekee sana ya kwamba tutapokea Roho Mtakatifu unapoondoka, ili upate kurudi kwetu kwa njia nyingine, ili uweze kudumu maishani mwetu, na Roho Mtakatifu azidi kuwa msaada mkubwa katika safari yetu ya wokovu. Asante e Mungu Roho Mtakatifu uliyezindua kanisa kwa kishindo mitume walipoongea kwa ndimi na kila mmoja akapata kuelewa na kusikia kwa lugha yake. Tusaidie tusije tukachanganyikiwa kama wale waliotaka kujenga mnara wa Babeli, na kwa sababu ya ubinafsi, kiburi na majivuno wakataka mnara ambao utafika mpaka huko mbinguni. Kiburi hiki na majivuno haya yamewaangusha wengi, yamewapotosha wengi, na wamewafanya wengi kuwa wafungwa wa yule mwovu aliyejaa kiburi, hata akatamani kuchukua nafasi yako Mungu Mwenyezi. Aliyapoteza maisha mbinguni huyo mwovu kwa sababu ya tamaa zake. Tusaidie tusitawaliwe na tamaa hizo, bali tujikose wewe uonekane maishani mwa kila mmoja wetu, ili tunaposhirikiana na Roho wako Mtakatifu tuendelee kuzalisha matunda yatakaoelezea huo wema ulioanzisha ndani yetu, na ambapo wewe mwenyewe ndiwe utakaye kukamilisha tutakapoiaga dunia hii. Tusaidie kukumbuka kwamba sisi ni watu wa mpito katika ulimwengu huu ulio na mwanzo na ulio na mwisho, bali maisha uzima wa milele hayana mwisho. Tusaidie kuyatazama hayo uliyotuandalia katika vigango vya ufalme wako, ambapo nia na mapenzi yako ni sisi wote tuweze kushiriki katika vigango hivyo ambavyo havitakuwa na mwisho, unavyoendelea kumtayarishia kila mmoja wetu, ili safari yetu ya duniani inapofika ukingoni, tuunganike nawe na tuishi nawe milele yote mbinguni. Tusaidie kufanya lolote lile ambalo litatusaidia siku moja tupate kujitwalia makao hayo ambayo Na kutuandalia. Tujaze nguvu, tujaze uvumilivu na upendo wa kweli, kushinda vyote ambavyo huenda vikatuelekeza katika dhambi na katika giza la mwovu Shetani, ili Yesu aliye nuru yetu na mwanga wetu azidi kuangaza katika maisha ya kila mmoja wetu. Tusije tukaremewa na dhambi na maovu mengine yanayotufanya sisi kuwa vipofu katika safari hii ya kuja kwako mbinguni. Tusaidie kuona na kuweza kuwa kivutio na ushawishi mkubwa kwa ndugu zetu tunapowarai na maisha mema na maadilifu tunayoyaishi, ili hata wao wakujue, wakupende na wakutumikie, ili mwisho wa yote sote tuweze kukubalika